Sikiliza ukweli, ndugu yangu, usitazamie dunia hii haitaendelea kuishi. Inabidi tuweze kutafuta mahali pengine, si pengine tena mbali, bali ni mbinguni ambako tunatazamia sote. Katika kitabu cha Isaya sura yake ni 55 mstari wa 6 inatuambia hivi: tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mubaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amurudilie Bwana, naye atamurehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Ndugu yangu, sikiliza ukweli. Mtafute Bwana angali anaweza kupatikana, umwite angali karibu. Kuna wakati watu watatafuta Mungu wasiweze kumpata. Watu watatafuta Mungu, waombe Mungu asisikilize, sababu hapa tungali na neema kuona Yesu angali kwenye kiti cha rehema. Anahitaji mkono, anahitaji uweze kutubu na kubadilika kusudi uandikishe jina lako katika kitabu chake cha uzima. Sikiliza ukweli, mtu mubaya aache njia zake, aache mawazo yake mabaya, amurudilie Mungu naye atamrehemu. Ndugu yangu, sikiliza ukweli. Kuna kile ambacho Mungu anafanya kusudi aweze kutuvumilia tu. Ni katika waraka wa Petro wa pili sura 3 mstari wake wa 8 kuna neno ambalo tutasoma. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Mungu anavumilia, anachunga aweze, hataki kila mtu mmoja aweze kupoteza maisha yake, bali anavumilia kusudi watu wote wafikie toba, wafikie kutubu. Uchunguze zambi zako, uzilete mbele zake, uache mawazo yako mabaya, uweze kupata nafasi ya kutubu. Sikiliza ukweli. Katika kitabu cha Yeremia 19 mstari wake wa 15, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tazama, nitaleta juu ya mji huu na juu ya vijiji vyake vyote mabaya yote niliyoyanena juu yake, kwa sababu wamefanya shingo zao kuwa ngumu, kusudi wasiyasikie maneno yangu. Mungu anasema kwamba ataleta mabaya yote juu ya mji na vijiji vyake kusudi sababu wamefanya shingo ngumu, wasisikie sauti yake, wasisikie maneno yake. Ndugu yangu, usifanye moyo wako mgumu. Unaposikia sauti yake, usifanye moyo wako mgumu. Ni neema kubwa ambayo umepata kusikia neno la Mungu. Sikiliza ukweli, dunia hii haitaendelea kuishi, inapita na mambo yake yaliyomo. Ndugu yangu, ingelikuwa heri kwako kutafuta ufalme wa Mungu na angali anaweza kupatikana. Umuite angali karibu, sababu siku zitakuja wakati mapigo yatamwangwa, watu hawatapata nafasi ya kuweza kujificha. Pigo la saba, katika kitabu cha Ufunuo sura 16 mstari wa kwanza tunakuta kwamba pigo la kwanza ni vidonda, vitaanza kwenye nyao za miguu hadi kichwa, havitapata hata madaktari wa kutibu. Tunakuta pigo la pili ni bahari, zitageuka damu na mambo kama yaliyo ndani kama samaki na kadhalika vitakufa na vitakuwa kama kabisa damu ya mufu. Tunakuta pigo la tatu ni chemchemi za maji, mito yote kabisa itageuka damu. Watu hawatapata maji, watakumbwa na kiu. Kwa kweli watu wa Mungu tu ndio watakuwa na neema na kupata mahali pa maficho. Ndugu yangu, sikiliza ukweli, dunia hii inakaribia mwisho. Pigo la nne, jua litawekwa nguvu mara saba na itaweza kuwachoma wenye dhambi sababu ya kusikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza ukweli, usiendelee kuweka mawazo yako katika dunia hii sababu ina mwisho. Ujenge, uvae, ukule, hayo yote yana mwisho. Sikiliza ukweli, Yesu anakaribia kurudi. Ndiyo maana Biblia inametuambia wazi kwamba Mungu ataleta mabaya juu ya nchi, juu ya miji, juu ya vijiji, dunia, watu watahangaika sababu walifanya shingo ngumu, wakakataa kusikia neno lake, kusikia sauti yake. Na kushauri ndugu yangu, kwa kweli sikiliza ukweli, utafute ufalme wa Mungu na wakati ungalipo, sababu dunia hii inafika mwisho. Mungu akupe neema ya kuweza kupata nafasi ya kutafuta ufalme wa Mungu wetu kupitia jina la Yesu. Amen.